Wow.
Oi, asante.
10,000 for Christmas.
Maji. Bahati Bukuku. Hata wewe unaitwa Bahati Bukuku. Eh?
Yo, inakuwaje? Mimi naitwa Presenter Kai. Karibu sana. Najua sote tunakumbuka hii clip. Ushasikia huyu jamaa anaitwa MCA Tricky?
Yeah.
Ushamsikia?
Yeah.
Hivi jina lake kabisa halisi anaitwa nani yule?
Anaitwa Bahati.
Anaitwa Bahati yule.
Bahati Bukuku.
Sasa miezi kadhaa baadaye MCA Tricky mwenyewe ambaye mama hapa kasema kwamba anaitwa Bahati Bukuku akamtafuta, na kwa sababu amemtafuta akawa kuna zawadi yake ya sikukuu. Yaani Mungu na maguvu yake, wakati wa Mungu ukifika anaweza akakufanyia chochote kile kwa wakati wowote kupitia mtu yeyote yule. Sasa imagine sasa hivi mama anafurahia kutokana na hii clip ambayo tulifanya kama tu clip zingine zozote zile. Hebu tusikize interview ambayo nimefanya na mama baada ya kupata zawadi ya sikukuu kutoka kwa MCA Tricky mwenyewe. Umesikia vizuri hiyo?
Eh, ndio ngoja. Aki Mungu akubariki na kuongeze masiku uende uendelee kufurahi. Hata nimechanganyikiwa, hata sijui nitafanya. Sijui nilie hapa. Hata siongei tena, sina maneno, sina maoni tena.
Hebu sikiza Tricky bado anaongea. Ameahidiwa, umeahidiwa mbuzi wa shilingi elfu ngapi?
Mbuzi na shilingi 5,000
Mbuzi wa shilingi 5,000.
na unga bundle na mafuta.
Alafu akasema atakutumanisha kwa M-Pesa, si ndio?
Na nimesha confirm.
Ametuma ama hajatuma?
Sasa imeleta jina Francis Munyayo.
Sasa MCA Tricky si Bahati Bukuku tena.
Ai,
Hebu tuambie kwanza, tangu jana tunakutafuta sana, labda ulizipata hizi habari ukiwa wapi, labda kwamba unatafutwa sana?
nilipata hii habari nikiwa kwa nyumba, nikapigiwa simu nikaambiwa MCA Tricky anakutafuta. Nikaambiwa atanipigia simu. Kukaa kweli akanipigia simu. Nikamwambia tukutane town, ndio tumepatana. Aki nimeshukuru.
Sasa mwenye umekutana naye si MCA Tricky, ni Kai. Si MCA Tricky umeongea naye kwa video call.
Akamtuma Presenter Kai, ndio tumeonana na yeye na tumeongea na yeye kweli, nimeamini ni ukweli.
Sasa unajisikiaje festive season sasa mambo ishakuwa mazuri sasa.
Mimi hata saa hii hata
Kaplani kakoje labda? Saizi?
nimefunga kazi naenda tu kutulia sasa. Hoi, aki Mungu amenionekania, naenda Christmas. Nitasherehekea mzuri sana.
Unamwambiaje MCA Tricky jamani? 10,000 si pesa kidogo sana. Na bado amesema Januari.
Ameniahidi.
Januari atakuja Nakuru, tutakuja kwa unafanya kazi, si unazunguka town hapa. Tukusaidie kuangalia mahali kwenye utakuwa permanent, unauza hizi mafruits zako vizuri. Hebu zungumza ujumbe wako jamani. Naona furaha imejaa.
Nimefurahi hata sijui nimwambie nini aki. Namwambia tu aendelee na hiyo moyo aki. Si kitu ya kawaida.
Labda ulikuwa na ndoto fulani labda wewe mwenyewe, ama hii Christmas ulikuwa kuna changamoto fulani unakumbana nazo, eh?
Hii Christmas kweli hata kuna mtoto anaingia form 1 na nilikuwa na pesa kidogo. Sasa haikuwa inatosha. Nilikuwa nataka tu hata hii 10K lakini naona amenisaidia.
Mtoto ameitwa shule ya wapi? Form 1 ameitwa shule gani?
Mtoto ameitwa shule hiyo iko Elburgon.
Na term 1 anahitajika kuwa na school fee ya shilingi ngapi?
Term 1 niliambiwa inahitajika karibu 30K.
Uniform, boarding, kila kitu, chakula 30,000.
30,000.
Kwa hivyo ukipewa 30,000, stress ya mwanafunzi mtoto wako shule hiyo itakuwa iko sorted.
Iko sawa kabisa.
Kwa hivyo ilikuwa ni stress kabisa.
Ilikuwa imenipea stress.
Mimi najua mashabiki wanakupenda maana umewafanya wacheke sana. Sasa mimi nitawawekea hii namba yako hii ya M-Pesa. Si jina ni Jacqueline.
Hii namba yako ya M-Pesa. Mwenye atakuwa na shilingi 10,000 atakutumia, mwenye atakuwa na shilingi 1,000 atakutumia, mwenye atakuwa na shilingi 200 atakutumia. Ikifika tarehe 1 hivi ya Januari utakuwa umeshafikisha zile pesa unataka za kwenda mtoto wako aende shule, na wewe mwenyewe stress itakuwa imeisha. Si sawa sawa hapo? Hebu salimia mashabiki, wamecheka sana, umewachekesha sana.
Mashabiki nimefurahi, hata mimi nimecheka sasa. Sikuwa naona ni kitu yenye inaleta intention hivyo. Nimefurahi sana.
Haya, karibu sana na nakutakia wakati mwema. Merry Christmas and a Happy New Year. Najua sasa hivi wewe stress imeshapungua pungua sasa. Nenda ukaanza kujitayarisha vizuri, mbuzi ishaingia, bandala la unga ngano, mchele, kanyama ndo wako, viungo vyote, yani stress free. Nimeshukuru sana na wakati mwema. Sasa.
Kwa heri.
Haya, bye.